Wameanza kutoa vitisho kwa Wakenya kwa jumla, sijui wanalenga nani. Wanatoa vitisho na hasa mno wale wafanyikazi wa umma ambao yafaa watoe huduma kwa wananchi wote bila ubaguzi na wasiweze kujihusisha na siasa. Ni kana kwamba sasa hata civil servants wamekuwa na siasa na unatoa vitisho kwa Wakenya kwa jumla, na hilo sio jambo ambalo linaweza kujenga serikali, ni jambo ambalo labda litafanya maendeleo yaweze kurudi nyuma na shida nyingi za kiuchumi na ambazo tunapitia katika nchi yetu.
Ni mapema sana kuweza kufanya kampeni ya mapema na kuacha kufanya maendeleo. Tungependa waweze kujihusisha na yale ambayo waliagiza wananchi, kutekeleza sera zao ili tuweze kuwa na uchumi ulio sawasawa na elimu, haswa kwa upande wa afya, kwa sababu tunaona ya kwamba wananchi wanaumia wakati wametoka katika ile NHIF wamekuja kwa SHIF, SHA.
Waonyeshe heshima katika mikutano ya hadhara. Hatutaki kuona mavurumai, maneno kutusiana, na wao ni viongozi, sisi tunataka kuiga mienendo yao. Mambo kama hayo inaonyesha picha mbaya, na hata kwa Kenya na ulimwengu, ya kwamba viongozi wetu hawana mwelekeo unaofaa. We urge the President and Parliament to fast track the reconstitution of the IEBC as well as other legal and constitutional reforms in preparation for 2027 general elections and allow constituencies and wards that do not have representation to undertake their by-election. Most importantly, we demand that the reform process be people-driven. National Registration Bureau to fast-track new registration as well as run campaigns for ID collection lying in Huduma centers and chiefs' offices. We also urge scrapping of fees required for ID registration. Lastly, we call upon restraint on the part of political leaders and civil servants to stop hate speech, intimidation, and threats. We urge NCIC to put in place measures that will ensure the culprits are brought to book.
We note that the county government has previously signed memorandums with private investors to set up industries that would offer employment, especially to the youth. We reiterate that no effort has been undertaken to ensure that this is actualized, and our youth are languishing in poverty because of unemployment, leading to drug and substance abuse and insecurity. We acknowledge the plan by the county to establish a motorcycle assembly plant in the county, and it was even highlighted in the county CIDP. However, we challenge the leadership to come clean and tell wananchi whether these and other initiatives are just but PR exercises.
Our political leaders in Kakamega have perfected talk with nothing to show in terms of implementing what they promised the public in their manifestos. Public forums, including funerals, have become platforms to politic and settle political scores. We also are concerned about leaders who do not have the interests of wananchi at heart, but on the contrary.